Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Ni siku nyingine Bwana ametuwezesha tumeweza kufika na tungependa tuangalie mambo gani ambayo tunaweza kuyafanya ili kuzuia nguvu za giza kufanya kazi katika maisha yetu. Kuna watu ambao wamepigana vita, kuna watu ambao wamepigana vita vya kimwili, kuna watu ambao wanapigana vita ambavyo ni vya damu na nyama. Lakini sisi tunaambiwa kwamba vita ambavyo tunapigana si vita ambavyo ni vya mwili na nyama, bali tunapigana na nguvu za giza. Na kwa hivyo ili kuzuia nguvu za giza kupata nafasi na kufanya kazi katika maisha yako na kukuongoza katika mambo ambayo hayastahili, kuna mambo machache ambayo tunaweza kuyafanya ama kuyafuata ili kuweza kushinda katika vita hivi. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ni kukaa ndani ya Mungu, kuruhusu neno la Mungu likaongoze miguu yako. Ukisoma Zaburi ama Psalms chapter 119 verse 105, neno la Mungu linasema neno lako ni taa yangu, mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo kila siku inatupasa kama Wakristo ama kama waaminio tukubali neno la Mungu likaongoze miguu yetu, tukaongozwe na neno la Bwana. Unakumbuka katika Joshua chapter number 5, chapter number 1 verse 5 aliambia Joshua, neno hili lisitoke mikononi mwako, usiende kulia wala kushoto, bali ufuate kila neno ambalo linakupa, nawe utakuwa mshindi. Na ukiangalia vizuri utapata kwamba wakati ambapo Joshua alikuwa mtiifu, akafata neno ambalo Bwana alikuwa amempatia, akafata neno la Bwana likawa ni taa ya miguu yake, hakika aliibuka na ushindi kila siku na alifanya mambo ambayo ni makubwa sana. Jambo la pili ambalo unapata kulifanya ni tuombe bila kukoma. First Thessalonians chapter number 5 verse 17 tunakumbushwa ya kwamba tuombe bila kukoma. Tusiwe watu ambao ni wa kukoma kuomba, kwa sababu ile wakati ambapo utalala kidogo, hiyo ndio wakati ambao adui anainuka na anapanda mbegu ambayo haistahili katika maisha yako, anapanda mambo ambayo hayastahili, anapanda chuki, anapanda mambo yote ambayo yanamchukiza Mungu katika maisha yako. Kwa sababu wakati ambapo unalala kidogo, hiyo ndio wakati ambayo adui anaingia. Na maandiko yanasema ya kwamba adui anazunguka zunguka kama simba, anatafuta mtu ambaye atammaliza. Kwa hivyo wakati ambapo wewe utalala useme leo siombi, kesho siombi, hiyo ndio ile wakati ambayo adui ataingia katika maisha yako, atapata nafasi katika maisha yako, atakuteka nyara na atakuingiza katika mambo ambayo hayastahili. Utapata ya kwamba unaenda ukizama polepole polepole mpaka unafika mahali unapotea sasa. Na tuweze kujitenga kutoka katika mambo yote ambayo ni mabaya, hila zote na mambo yote ambayo inahusiana na mambo ambayo ni mabaya, hatufai kuunganisha na kuunganika nayo. Inapaswa tujiweke mbali na mambo ambayo ni ya ubaya. Mambo yote ambayo wewe unaelewa kuwa ni mabaya, haifai kuunganisha nayo. First Thessalonians chapter number 5 verse 22 inasema kwamba jitenge na ubaya wa kila namna. Haleluya. Jambo la tatu ni tuepuke ushirika wa kazi za giza. Kuna vitu ambavyo vimefanyika katika ulimwengu huu, mambo ambayo ni ya kuchukiza, mambo ambayo hayafurahishi. Kuna mambo ambayo hata sisi wenyewe tunaelewa ya kwamba ufisadi ni mbaya, masengenyo, lakini unapata tumejiingiza kwa hayo mambo. Bali maandiko yanasema katika Ephesians chapter number 5 verse 11, wala msiwe na ushirika na matendo machafu ya giza, bali muyakemee. Kwa hiyo wakati ambapo unapatana na mambo ambayo hayastahili, wakati ambapo unavutwa katika uchafu, wakati ambapo unavutwa katika mambo ambayo sio ya kiungu, mambo ambayo hahusiani na makusudi ya Mungu, inapaswa unajitenga nayo. Na wakati mwingi kama uko in the gap ambayo katika nafasi ambayo unaweza ukayakemea, yakemea hayo mambo. Na wakati ambao unayakemea yatasonga mbali, kwa sababu ile ni mitego ambayo shetani anayatumia kuwashika watu wa Mungu. Na wakati ambapo anakupaka dosari kidogo, ile dosari ndio huwa anakutumia katika kukuingiza katika mambo ambayo hayastahili. Kwa hivyo tuwe ni watu ambao tunajitenga na mambo ambayo ni ya giza, tujitenge na kila ushirika ambao ni wa giza katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu ni kuishi kama maisha ambayo ni ya utakatifu. First Peter chapter number 1 verse 16, maandiko inasema kwa kuwa imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu ambaye ni Baba yetu mwenyewe ni mtakatifu, na sisi kama watoto wa Mungu inatupasa tuwe watakatifu pia na tutembee katika hali ya utakatifu. Yes, tunajua katika maisha haya ya ulimwengu huu Unapatana na mambo fulani fulani, wakati mwingine unajipata katika scenario ambayo inaweza ikakuwa ni ngumu wewe kujitoa. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie Roho wake Mtakatifu ambaye atatusaidia kila siku tutembee katika utakatifu, tutembee katika utauwa. Kila wakati mahali ambapo unakaa, mahali ambapo unafanya nini, ujitazame wewe. Usingoje ati mtu anakuona unafanya nini ama unafanya nini. Ni Mungu na wewe hapo sasa. Ni wewe utembee katika utauwa. Kuna mahali ambapo watu wanajificha, wanafanya mambo ambayo hayastahili. Na unakuja unapata yale mambo yanakuja yanabeba mimba na yanazaa mambo ambayo ni mapooza. Yanazaa mambo ambayo yanaleta ni aibu na machukizo. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tutembee katika hali ya utakatifu, tutembee katika hali ya utauwa, na tunajua kwamba kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tunajua kwa msaada wa Mungu tutaweza kuyashinda yote. Kwa hiyo mambo matatu ambayo tunaweza tukayaepuka yanaweza kutusaidia sana kuweza kuepuka kupotea ama kulala katika usingizi wa giza, ama ambayo yanaweza kusaidia sana tuweze kushinda hizi vita ambazo ni za kiroho. Jambo la kwanza, usipuuze vita ambayo ni ya kiroho. Kwa sababu mara mingi watu wanafikiria mambo ya kiroho ni mambo ambayo hayapo. Kwa hivyo tusipuuze vita ambavyo ni vya kiroho. Jambo la pili, simama imara katika maombi na kuishi katika utakatifu. Na jambo la tatu, tunajua ya kwamba Yesu pekee ndiye kinga kweli dhidi ya nguvu zote za giza. Kwa hivyo tuko na jina ambalo tulipewa, jina ambalo ni takatifu, jina ambalo ni kuu, jina ambalo ni bora zaidi ya majina mengine yote, jina ambalo lina nguvu, jina ambalo lina uwezo, jina ambalo lina mamlaka yote, ni jina la Yesu Kristo. Wakati wowote ambao unahisi uko chini, kuna wakati ambao watu unasikia uko spiritually weary, huwezi ukaomba. Wakati huo ni wakati ambao kuliita jina la Yesu. Ita tu jina la Yesu na utasikia unapata ile nguvu mpya, unapata mwamko mpya, unaamka na unaomba. Bwana akubariki sana unapoendelea kumwabudu Mungu na kumtegemea Mungu katika hali zote. Amen.